Waziri wa Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano ambaye pia ni mbunge wa CCM katika jimbo la Mtama lililopo mkoani Lindi amejitokeza na kutoa kauli. Hii ni baada ya Chama cha Mapinduzi CCM kutoa kauli ya kujitenga na kauli ya Nape ambayo amenukuliwa akisema akiwa Bukoba. Sasa Nape kaweka video ambayo ndani yake amesikika akizungumza hiyo kauli inayoashiria kama vile anazungumzia bao la mkono, ya kwamba uchaguzi una mambo mengi na ziko mbinu nyingi zinazoweza kumfanya mtu akashinda kwenye uchaguzi. Sasa alichokiandika Nape anasema, namnukuu, "Nimeona mjadala wa video hii inapotoshwa kwa kukata vipande watakavyo wapotoshaji. Msingi wa mjadala huu ulikuwa utani wa hoja ya zamani ya goli la mkono uliorushwa wakati naongea, ndio maana kuna kicheko kabla. Haikuwa serious vision. Mimi muumini wa uchaguzi huru na haki, na ni vizuri tuendelee kushindana kwa hoja." Hicho ni kitu ambacho amekizungumza Nape, akionyesha kwamba video ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hata kupelekea CCM kusema msimamo, kauli hiyo ni msimamo wa Nape na sio wa chama. Anasema video hiyo ilikuwa ni utani tu. Nikukumbusha tu kwamba mapema leo Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla imemjibu mbunge wa Mtama Nape Nnauye kuhusu imani yake juu ya ushindi katika chaguzi mbalimbali nchini. Makalla amesema CCM haihitaji mbeleko na itashinda kutokana na rekodi nzuri ya kuwaletea wananchi maendeleo, na amesisitiza kauli iliyotolewa na Nape Nnauye haikihusu Chama cha Mapinduzi na ni mawazo yake yeye mwenyewe. Mimi ni Bakari Chijumba.
Wengine wasubiri, kwani wakisubiri kuna shida? Mwacheni aendelee na mimi nitamsaidia ashinde. Na kwa sababu mimi mjanja wa uchaguzi, nitamfundisha. Kashai oye! Unajua kabla bato, unajua nyie, sikilizeni, matokeo ya kura sio lazima yale ya kwenye boksi. Inategemea nani anahesabu na kutangaza. Na kuna mbinu nyingi, kuna halali, kuna nusu halali na kuna haramu. Na zote zinaweza kutumika, ili mradi tu ukishamaliza unamwambia Mwenyezi Mungu nisamee pale ndipo. Kwa hiyo wanaotaka kushindana naye wajipange. Mmenielewa eh? Wafanye nini? Na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Atatusamehe baada ya kutusaidia.